Kwa kweli kamati imeridhika na maelezo ya utendaji ambayo mmetupatia, lakini kama tulivyozungumza mwanzo, lengo ya ziara hii ni kujitambulisha, kuelewesha mazingira ya ofisi na kuwafanya waheshimiwa wajumbe wajiandae na kikao au kufanya kazi za kamati. Na ili ifanye kazi vizuri na taasisi hizi lazima ipate uelewa wa kutosha kuhusu majukumu yake, kwa sababu hapa tunashughulika na mambo ya mazingira. Mazingira ndio uhai kabisa. Bila kuwa na mazingira mazuri, nchi inateketea na wananchi nao wanateketea sana. Wakati mwingine tunalalamika joto limezidi, wakati mwingine mvua haijanyesha, hata katika kipindi cha msimu wa mvua hakuna. Lakini chanzo chenyewe utakuta kumbe sisi watu wenyewe ndio tunaharibu mazingira. Tunakata miti, tunachimba mchanga na mawe bila utaratibu. Kwa hivyo tunaipa serikali shida kubwa sana. Ili tupambane na uharibifu wa mazingira na kuiweka nchi yetu katika hali ya usalama na amani. Lakini la pili, afisi hii ndio inasimamia kupiga vita maradhi ya ukimwi, na lipo lengo waheshimiwa, kwamba ikifika 2030 usiwe na maambukizi mapya. Watakuwepo watu wenye ukimwi au kwa sababu huwezi ukamuua mtu ukamlazimisha kwamba ikifika 30 awe kafa au mnyonge, hakuna hiyo. Lakini inalotakiwa kusiwe na maambukizi mapya. Sasa wizara inafanya kazi hiyo na sisi tujitahidi tufanye kazi hiyo na wananchi wetu waelewe kwamba hilo ni jukumu la watu wote. Lakini pia na baraza la watu wenye ulemavu wanafanya kazi nzuri, tunawapongeza sana. Jitahidini kwa sababu ni jamii ambayo inamkabili kila mtu. Unaweza kuwa leo hauna ulemavu lakini kesho ukawa na ulemavu. Tusiwadharau, tufanye kazi kwa pamoja na tushirikiane kwa pamoja. Sisi kama kamati tunakuahidini kwamba kwa kila hali tutashirikiana nanyi. Tunawashukuru na kuwatakia heri, na sisi wito wetu kwenu kuendelea kuchapa kazi kwa uadilifu, muendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa sababu amefanya kazi kubwa katika awamu iliyopita, na tunatarajia kwamba awamu hii pia atafanya kazi nzuri.